Mifumo ya ulinzi ya Iran ni dhaifu. Unajua alichokifanya Marekani kwa Venezuela vilimkwaza sana Mchina. Mchina amewekeza sana kwa Muiran this time. Kinachoitofautisha Iran ni nchi ya kiimani.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 ni exclusive interview.
Karibu sana kwenye hiki.
Mimi naitwa Victor Madaha, kama kawaida behind the camera yupo Rizki bwana. Nimemtembelea DJ SMAA, simu zimekuwa ni nyingi sana bwana, mgogoro umeanza, vita vinapigana. DJ SMAA yuko wapi? Hatumuoni. Bahati nzuri bana, SMAA naye jana alikuwa yuko busy kweli, lakini leo nimefanikisha kumpata. SMAA, kwanza kwema kabisa, unaendeleaje kaka?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema na kama kawaida tunamshukuru kwa neema zake ninazozijua na nisizozijua, na namwomba tusamee kwa madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Naam,
Tupo kwenye mwezi wa Ramadhani na Kwaresma pia. Vipi, unaendelea kufunga?
alhamdulillah. Mungu mimi katika vitu namshukuru kaniwezesha kufunga. Huwa sina utani kwenye kufunga, najitahidi kadri ya uwezo wangu wa kibinadamu. Afu namuomba kwa huruma zake na neema zake atutakabalie na make funga zetu hazijakamilika. Naam.
Naam, leo ni hii nimeita special edition.
Naam.
Irani, Marekani na Israel.
Naam.
Nataka leo tugusie tu hapa. Tutakuwa na mambo mengi sana. Tutagusia tu kwa undani kila ambacho mtazamaji wetu anatamani kukifahamu. Kwanza SMAA, umekuwa ukizungumzia sana hizi vita kwa muda mrefu sana. Umekuwa ukitoa taswira yako, tathmini yako, lakini ulitegemea hivi karibuni watapigana kama ambavyo vile jana imeweza kutokea?
Sikutegemea full military full scale war, kitu ambacho nilikuwa nasema sioni hivi vita vikipiganwa safari kwenye full scale. Kitu ambacho nilikuwa nakiona ni surgical strike na ndio kilichotokea. Ila kuna kitu kimoja kabla sijaanza kukujibu hapo, ni nimepokea sana message DM wapi wapi jana, wakati ndio vitu vimetokea. Nilikuwa hivi vitu vinatokea, mimi nilikuwa niko kwenye mizunguko, na huwa nawaambia watu kwamba kwa bahati nzuri au bahati mbaya, Fuse ni one man army, niko mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi niache kazi nifanye kazi. Kwa hiyo sometimes unakuta nikibanwa na kitu kingine, vitu vingine inabidi niviache, na kuna harakati zingine. Ndo maana jana nimerudi, mimi jana nimelala saa 6:30 usiku jana.
Jana.
Kwa hiyo siku nzima nilikuwa niko tight sana. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote pamoja na yaliyokuwa yanaendelea. Sana sana wale watu wangu wa karibu ambao wana access walikuwa wakinipigia simu na wapa baadhi ya analysis za haraka haraka, lakini sikuweza. Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaelezee kwa sababu nadhani tunafahamu sasa hivi wameibuka kila aina ya wachambuzi, kila kona wameibuka wachambuzi wengi na taarifa zimekuwa nyingi. Na mimi Fuse, kwa wana Fuse nimekuwa siku zote huwa sina hiana, huwa napenda wafunguke kiakili, na nilikuwa nawapa vyenzo vya kuweza kudadisi na kutafsiri na kuanalyze matukio wao wenyewe. Mimi nawapa miongozo. Sasa this time kuna kelele nyingi sana, kuna wachambuzi wengi sana, kuna taarifa nyingi sana, na kila mtu anasema anachokisema. Nataka niwapo miongozo ambayo itawasaidia katika mgogoro huu waweze kuiangalia kwa jicho kama ni mchambuzi na sio kukutana na nani. Cha kwanza wanatakiwa jue vita kama hivi huwa vina mipango yake mingi sana kabla ya tangia kusogeza majeshi troops. Nilisema hii ni full spectrum war ambayo kuna let's say aircraft carriers, kuna AWACS zile, kuna electronic warfare, kuna drones, kuna surveillance, kuna reconnaissance, kuna special forces na assets zingine, air defenses, offensive capability na vitu vingine vingi ambavyo vipo. Ila huo ni upande mmoja wa military. Kuna upande wa pili ambao pia nataka watu wauzingatie, ambao ni upande wa taarifa. Na mmoja wa watu maarufu sana anasema the first casualty of war is the truth. Mhanga wa kwanza wa vita huwa ni ukweli. Yaani kitu cha kwanza ambao kina kufa labda au kinashambuliwa huwa ni ukweli. Kwa hiyo wanatakiwa wanafuse wawe makini sana kuzingatia taarifa wanazokutana nazo, especially mainstream media. Kwa hiyo kama walivyokuwa wanapanga, unajua kwenye jeshi kuna department of propaganda. Kama walivyokuwa wanapanga upande wa kijeshi, lakini walikuwa wanajipanga pia upande wa propaganda. Kwa hiyo inabidi, mfano kama kuna movie maarufu sana inaitwa Enemy at the Gates. Ile movie ukiangalia ni ya sniper wawili, mmoja wa Kisoviet, mmoja wa Kijerumani, wanapambana. Kilikuwa kuna vita vya propaganda vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinatokea hapo ndani. Kwa hiyo wanatakiwa wajue jinsi ya ku read between the lines. Kwa hiyo mainstream media, CNN, BBC, Al Jazeera, Sky, Deutsche Welle na zile mainstream zile nyingi zitakuwa ziko tayari zina mtazamo wake au zina narrative fulani ambazo zina push. Kwa hiyo mtu yoyote namshauri sikiliza mainstream media, alafu nenda kwa independent analyst pia, nenda kasikilize kule, alafu balance. Ukibaki kusikiliza upande mmoja utajikuta unapelekwa na unachotwa na propaganda. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nataka tuangalie swala la technicalities ambayo sijui nafikiria nielezee sasa hivi au nije nielezee baadaye huko ili i make sense. Hiyo nadhani nitaiacha.
Nani baadaye, yes.
Cha muhimu kwanza nachotaka kujua ni wanafuse na watazamaji wetu ambao wako katika Middle East, Gulf countries. Ningependa sana kujua kwenye comment section mko salama, kwa sababu sisi tuna wafuatiliaji wengi sana, wako Dubai, wako Bahrain, wako Kuwait, wako katika nchi zile Ghuba ile, na Iran amezishambulia zote kasoro Oman.
Ya kweli. Kweli. Ya kweli.
Sawa. Kwa hiyo natamani kwenye comment section kujua hali zenu, mkoje, mko salama, mumeathirika nyinyi na familia zenu? Ni kitu ambacho kitanipa sana amani. Kwa hiyo naombeni kwa hiyo moyo wa dhati kabisa wafuatiliaji wetu ambao wako kwenye Gulf kule, mtuambie kwenye comment section hali yenu ikoje, mko wazima, na kama mna maoni yoyote ya hali inavyoendelea mnaweza mkatuandikia pale kwenye comment section.
Kweli.
So hivyo ni vitu vichache, vingine ambavyo nilitaka kuvielezea nadhani nitakuwa na breakdown kadri tunavyoenda.
Yeah, kweli.
Sasa turudi kwenye swali lako.
Yes.
Naam, rudia alafu tuendelee kuanzia hapo.
Umekuwa ukivizungumzia hivi vita kwa muda mrefu, nimekuuliza hivyo na nikasema ulitegemea jana itatokea vile mapema hivi, kwa maana kuweza kupigana, kwa sababu tulikuwa tungesema kwamba madhara yake watajaribu mazungumzo yamefeli ya kwanza mpaka ya tatu, na bado tukashuhudia jana vile. Ulitegemea kwa kipindi hiki itakuwa ni hivyo?
Nilitegemea kitu kimoja na sikutegemea kitu kimoja. Nimeshasema several times, hivi vita sioni full scale war ikipiganwa. Nachoona ni surgical strike, ambayo surgical strike ni kwamba unakuwa una target zako, una walengwa wako kadhaa, au una maeneo yako kadhaa unayashambulia yale. Ile ni surgical strike. Full scale war ni vita ambavyo ni fully, kuanzia juu angani, cyber, boots on the ground kwenda chini, na aina zingine za vita ambazo kuna sabotage, kuna vitu kama hivyo. Na bado full scale war haijatokea, lakini surgical strike imetokea, tumeiona. Kwa hiyo utabiri ambao nimekuwa nautoa umekuwa spot on. Hivi sio full scale war, hii ni surgical strike. Lakini sawa, full scale war ni kama kilichotokea Iraq.
Utofauti ukoje kwa mtu ambaye haelewi pengine?
Umeona Iraq kwamba kulikuwa kuna majeshi kwenye mipaka yakaingia ndani ya ardhi ya Iraq. Huku juu pia kukawa kuna ndege ambazo zinashambulia, kukawa kuna vita vya propaganda, kukawa kuna vita vya infrastructure. Kuna vitu ambavyo lazima uviharibu. Vituo vya TV unatakiwa uviharibu, miundombinu, madaraja, vinu vya kuzalisha umeme, saa ingine sehemu za maji, kambi kuu za jeshi, logistics na vitu kama hivyo. Hiyo ndo full scale war. Kilichotokea Iraq, ule ndo mfano wa full scale war.
Okay.
Sasa hivi tulichokuwa tunakiona Hii ni surgical strike kwamba kuna maeneo yako ambayo unayapiga, Unaya target.
Una target.
Ndo maana hata Urusi kaita special military operations. Ile ni limited, sio full scale war. Umeona eh? Kwa sababu pia ili full scale war inabidi utake over ile nchi, uiangushe mji mkuu wake, uteke, uangushe na serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tutofautishe kati ya full scale war na surgical strikes ambazo ndo kama hizi, ambazo hizi naweza nikaziita extended surgical strikes. Yes, kwa hiyo utakuta kwamba hata ukiangalia wamelenga viongozi wa juu, iwe ni kiongozi wa juu, supreme leader, iwe ni viongozi wa kijeshi na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hivi ni surgical strike. Full scale war, na nilichogundua, unajua kadri vitu sisi tuna deal na open source. Kuna different source of intelligence. Sisi hii mojawapo ni open source. Open source tuna kadri tunavyopata sasa, hii ndio inatofautisha wachambuzi. Kadri tunavyopata matukio yanavyotokea na tuna analyze, nimekuja kugundua Marekani ameshift kutoka kwenye full scale war kama walichokifanya Iraq, walichokifanya Libya, Afghanistan na nini sasa, na especially chini ya Trump wamekuwa na deal na limited mission, yani maalum, kama kwa Maduro alivyofanya, mnamchukua, yes, wanaepusha vile full scale war, na ni kwa sababu gharama ni kubwa, casualty ni kubwa, lakini pia capability zao za kudeal na full scale war ya muda mrefu zimepungua kwa sababu capability za wapinzani wao zimeongezeka, kwa ile gap ile imepungua.
Mission. Mnamchukua, mnamaliza, mnaondoka.
Nadhani full scale war ya mwisho ambayo waliifanya ni baada ya withdraw kutoka Afghanistan. Naam.
Okay, sawa. Like, jana mashambulizi ya Israel na Marekani yalivyoanza, tulitegemea Iran ingejibu na ikaanza kupiga zile kambi zote za Marekani kasoro nani Oman.
Naam.
Pengine hiki watu wamechukua katika tafasiri tofauti tofauti. Ilikuwa na maana gani ile?
Kwanza kuna kitu ya accuracy, lakini accuracy nitakuja kuiongelea baadaye kwa sababu itatoka kwenye context. Kujibu swali lako kwa ufupi kabisa ni kwamba nchi walizoshambulia ni nchi ambazo zimeshiriki directly kuidhuru Iran. Kwa hiyo zile ndege zimetokea katika zile base za maeneo yale, na zile nchi zimeshiriki kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kumdhuru. Kwa hiyo ndo maana amezijibu. Sasa nchi kama Oman hajashiriki directly. Cha kwanza ni nchi ambayo ilikuwa iko mstari wa mbele kwa ajili ya ku negotiation, na hata waziri wao alikuwa yuko Marekani anatangaza kabisa kwamba maongezi yamefikia sehemu nzuri, yani kwamba tunaona dalili. Na hii ni vitu ambavyo kama unavyokumbuka nilisema several times, huwa wanatumia deception, wanatumia hadaa. Kabla 12 day war ilitangazwa kwamba tena Marekani kwamba maongezi yamefikia sehemu nzuri, tunaenda kukutana kesho. Iran aka lay down his defense, wakashambulia. Nikasema this time haitotokea hivyo. Kwa hiyo wameweza nchi kama Oman imeplay part yake kwa sababu ya kusuluhisha, na walisema kabisa tumefikia sehemu nzuri, lakini tushasema before, it's not about nuclear, it's not about sijui mambo ya haki za vitu kama hivyo. Ni kwamba walikuwa na lengo lao, na hata kama Iran angekubali kila kitu bado angeshambuliwa. Kama Saddam, watu ambao wanafuatilia Saddam kabla ya vita vile vilivyomng'oa madarakani, alikubali masharti yote, ikiwepo weapons instructors, ikiwepo ku destroy Scud missile zake na kuruhusu watu wa Umoja wa Mataifa waje waangalie na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku bado walimshambulia. Naam.
Kuna taarifa ambayo imetolewa, nataka tu discuss na tuweze nipate take yako. Jana baada ya kile ambacho ilichokifanya Iran, umezungumza kwamba ni kwa sababu Base zao na majeshi yalikuwa yanatokea katika hizo nchi baada ya kushambulia Jumuiya ya Umoja ya Umma wa Kiislamu ambayo ni Muslim World League MWL ililani vikali, na taarifa ile ilisema kwamba kuwa kitendo alichokifanya Irani ni kinyume na maadili ya kidini, kinyume na sheria za kimataifa na za Kiarabu. Taarifa hiyo imemaliza kwa kuitaka jumuiya ya kimataifa na wadau wake kufanya maamuzi thabiti dhidi ya kitendo hicho.
Inanisikitisha kwa sababu ni unafiki wa hali ya juu. Wao wanamlaumu Iran kwa kuretaliate, kwa kujibu. Lakini umesikia hapa kuna yote ambaye amelaumu Marekani na Israeli kwa kumshambulia Iran?
Hapana.
Nani aliyeanza kufanya mashambulizi?
Irani na no, Israel na Marekani.
Anayeanzishaga ugomvi na anayepigana nani waga anapewa lawama?
Irani anapewa lawama.
Kawaida vikitokea vita utaulizwa nani kaanzisha ugomvi, ili nani anapewaga lawama, alianzisha vita au aliyehusika kwenye vita?
Aliyeanzisha.
Sawa. Sasa hayo kauli zote ndio maana nikasema na juzi nimetoa, unajua mwisho wa siku fuse huwaga tunaachia muda uongee. Nilitoa yale makala yangu nikasema Saudia na Dajjal, na nikaweka ushahidi mwingi sana. Baadhi ya watu ambao, na ile ilikuwa nikiongelea uongozi na sio issue ya kidini, wakanishambulia sana, oh Saudia na nini na nini na nini na nini na vitu kama hivyo, wakaiweka kidini, sikuwajibu, nikatulia. Wakaja wakaruhusu pombe ikaonekana, nikaongelea kidogo, wakanishambulia. Juzi tumeona mpaka wametoa Kiswatul Kaaba ambayo ni collaboration ya Saudia pamoja na UAE kumpa Epstein. Siwasikii na wao wakiongea, kwa hiyo muda wao unatoa jibu. Kwa hiyo nishaongelea nikasema hizi Gulf states kuna kitu kinaitwa Islamic Zionism na ndo hawa wanaofanya. Kuna three types of Zionism. Na hii kitu watu wanatakiwa watofautishe na wameshindwa kutofautisha. Kuna tunaita nini? Banu Israeli, wana wa Israeli au Israelites. Sawa? Ni tofauti na Zionist. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ukisikia wana wa Israeli, sawa? Wale ni watu tofauti na Zionist. Zionist ni harakati ya kisiasa ambayo inamwabudu Lucifer au mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Kuna Banu Israeli ambao ni pure kabisa, wanafata Torah kama ilivyotakiwa. Alafu hapo wengine kati yao ambao ni Wayahudi ambao ya hata kwenye Qur'an anasema ya ayyuhalladhina hadu, enyi ambao mumeingia kwenye Uyahudi. Wayahudi wote sio Waisraeli. Wapo Waisraeli ambao ni Wayahudi na Waisraeli. Nishavielezea kwenye makala huko, sitotaka kurudia. Sasa kwa hiyo kuna Jewish Zionism, kuna Christian Zionism, alafu kuna Islamic Zionism. Islamic Zionism watu wengi sana hawaifahamu, lakini ndio inaongozwa na haya mataifa mengi ya Gulf. Umeona? Na ndio maana yanashirikiana sana na taifa la blue ambao ni Zionist na nini. Umeona? Nishawaambia watu kadha. Kabla ya 1948, kabla ya 1919, pale Jerusalem na maeneo yake kulikuwa kuna Wayahudi, kulikuwa kuna Waislamu, kulikuwa kuna Wakristo, wana coexist na wanaishi vizuri kwa amani kabisa.
Mwanzo.
Yes, na kwa miaka mingi sana. Of course ukifuatilia Crusade Wars, kipindi kile Crusaders walikuwa wanaua sana Wayahudi. Hata blood libels na vitu kama hivyo, pogrom na walivyowaua sana sehemu nyingi na jinsi kulivyokuwa. Oh, long story short, kuna kipindi walikuwa wanashirikiana Waislamu, Wakristo pamoja na Banu Israeli, wana wa Israeli walikuwa wanashirikiana vizuri mpaka ilivyoingia Zionism. Kwa hiyo ukielewa hii utaelewa hii kauli ni Arabic Zionist au some ambayo inaitwa, kwa sababu wameweka mpaka mambo ya kidini, inaita Islamic Zionism. Ndio hicho wanachokifanya ambacho ni unafiki. Wangekuwa fair wakasema mashambulizi ambayo yamefanywa dhidi ya Iran ambayo ni nchi huru, ina uhuru wa kujiamulia, ni kinyume na sheria za kimataifa, ni kinyume na sheria na misingi ya Kiislamu na dini. Na pia alichokifanya Iran kushambulia hizi nchi pia ni kinyume na misingi ya kimataifa na misingi, lakini sasa hapa ndo una uwezo wa kuread between the lines na kumjua nani ni nani na nani yuko wapi. Kwa hiyo kuhusiana na hii kauli ni unafiki wa hizi nchi na mimi sishangai. Na ukiingia kwenye sisi ambao tunafuatilia sana eschatology kwa kiwango fulani, mimi elimu yangu ni ndogo, hawa ndo wale ambao sisi tunafundishwa kwamba atakapokuja Masihi Dajjal atafika sehemu atataka kuingia Maka na Madina atashindwa, kutakuwa kuna malaika watamlinda, alafu atarudi sehemu, na hiyo nishaiweka kwenye makala yangu ya Saudia na Dajjal. Kuna sehemu kuna chumvi chumvi imejengwa kabisa, hata Wasaudia wenyewe wanaita Dajjal's Palace, ambayo ndo atafikia pale, alafu atapiga kwa fimbo, no, atapiga kishindo kwenye ardhi itatetemeka, alafu ataita wafuasi wake watatoka katika hayo maeneo ambayo ni Saudia na Maka na Madina na UAE, wataenda kumfata yeye, watakuwa wafuasi wake. Kwa hiyo sishangai wala sioni nani, ila long story short, huo ni unafiki, hiyo inaonyesha double standard.
Na nimeona pia asubuhi wametoa taarifa baada ya kutokea kwa kifo cha Ibrahim nani Khamenei, baadaye tutakuja tuizungumze hii. Walisema kwamba kwenye hili inabidi mataifa ya Kiislamu yaungane kuweza kuiangamiza Irani. Nadhani ndio hicho kinachoendelea.
20 Marekani ana ndege 100, Israeli ana ndege labda 80. Huyu ana vifaru ngapi? Huyu ana vifaru ngapi? Huyu ana wanajeshi wangapi? Huyu ana wanajeshi wangapi? Ni moja ya comparison ambayo inapoteza sana watu, na watu ambao hawana uwezo wa kunani wa kuchakatua wanapotea. Kwa sababu gani? Let's say Marekani ana ndege 10,000 tuchukulie, Iran ana ndege labda 100, sawa. Zile ndege 10,000 sio kwamba zote zimeenda kupigana na Iran. Marekani ana zaidi ya bezi 700 dunia nzima, Bezi 700 na base and military installation zaidi ya 700 dunia nzima.
Bezi 700.
Kwa hiyo ukiambiwa kwamba zile asset ujue zimegawanywa kote na sio zote zitakazotumika katika hivyo vita. Kwa hiyo ukiambiwa na ndege 2,000 au 10,000 au 5,000, sio kwamba zote ndo zinaenda kupigana pale, ni idadi kadhaa. Kwa hiyo hizi comparison sio sahihi. Sawa, turudi pale nilipokuwa tunaendelea. Marekani na Israeli hawawezi kuthubutu kuingiza, achana na special forces ambao wanaenda kufanya sabotage au wako kwa ajili hiyo, lakini kama walichokifanya Iraq, wakaweka majeshi yao katika mpaka ya Kuwait pamoja na Saudia, alafu wakamvamia majeshi yakaingia, hawawezi kuthubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo wanachokitaka kukifanya ni wanataka kuhamasisha raia wenyewe wafanye. Sasa swali ni je, raia watafanya au hawafanyi? Jibu limepatikana. Ukiangalia leo baada ya Iran kutangaza kwamba kiongozi mkuu amefariki, kaangalie ni raia wangapi wamejitokeza, idadi ile kuomboleza na kumwombea. Sisi kuna dua ya maiti ile aliyofika nini, ni kubwa kiasi gani? Utaelewa je, watafanya anachokitaka Marekani au hapana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatamani sana. Walikaribia kidogo kama kufanikisha kwenye haya maandamano yaliyotokea, lakini yakawa wepesi sana, akazimwa na vitu kama hivyo.
Yale maandamano ya juzi yakazimwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatamani raia wao wafanye, yani wa Iran wenyewe wafanye revolution, lakini sioni kikitokea kwa sababu revolution zilizotokea za nyuma hazikuwa za kiimani, zilikuwa za kisiasa. This time ndio maana nikasema Iran ni ngumu sana kwa sababu ni nchi ambayo itikadi zake ni za kiimani. Yes.
Kiimani, ni mtu anazaliwa nayo.
Ndio.
Swali langu Smaa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Unadhani sasa Marekani na Israel kupitia hiki ambacho walikuwa wakisema kwamba wanataka, amezungumza hata jana kwenye speech yake mapema kabla ya kifo, Trump alizungumza kwamba tutahakikisha Irani haimiliki bomu la nyuklia. Wataharibu.
Hivi jamani, mpaka leo watu wanaamini hivyo? Nimesheka ushahidi mara ngapi? Netanyahu zaidi ya miaka 30 anaongelea nuclear, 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 nuclear. Sawa. Mpaka leo bado tunaamini kwamba wanaenda pale kwa ajili ya nuclear. Iran is not a direct threat kwa Marekani. Iran sio tishio kwa Marekani. Iran ni kikwazo kwa Israeli kwa sababu ya kwenda kufikia Pax Judea pamoja na kufikia the Greater Israel. Hiyo ndio shida ilipo.
Marekani anatumika, na hii inathibitisha nilichokisema, nikasema Israeli hawezi, hana mziki wa kupiga, hana uwezo wa kupigana na Irani wakiachwa mtu mbili, na tuliona kwenye 12 day war, na nilitabiri kabla ya hivi vita vitavuka wiki mbili, hana uwezo huo. Ndo maana baada ya kula kichapo alichokutana kwenye vita vya siku 12, this time kaenda yuko nyuma ya mgongo wa Marekani.
Oh.
Angekuwa na uwezo kama anavyodai, let's say Lebanon au Syria au Gaza,
Yes.
angeingia mwenyewe. Alichokutana nacho kwenye 12 day war, amejua umziki siwezi, kwa hiyo kamtanguliza
Mkubwa.
robot wake, kwa sababu yeye ndo ana control. Kamtanguliza robot wake, yeye yuko nyuma, sawa eh? Kwa hiyo lazima tuelewe
Issue ya nuclear sio nanili.
yes, ya nuclear. Kwa hiyo issue sio nuclear kabisa. Yaani nuclear ni kisingizio na watu wote wenye akili zao timamu wanajua wamekuwa wanasingizia kwa zaidi ya miaka 30 na sio. Sasa unajua unaweza ukavuka mkojo, ukaruka mkojo ukakanyaga mavi, na ndio hicho ambacho na wasiwasi. Kwanza kujibu swali ambalo watu wengi wanayo, viongozi wengi wa juu wa Iran wameuawa, sawa. Nikakwambia sioni kama itaathiri nani. Kwa sababu gani? Huwa kuna kitu kinaitwa standard operating procedure, iko kwenye jeshi, iko kwenye polisi, iko kwenye serikali na ni protocol.
Yeah, kweli.
Mfano kama sisi kwetu alivyofariki Rais Magufuli, standard operating procedure ni kwamba makamu wake ndo achukue, na ndio kilichotokea, japokuwa nyuma huku kuna watu walijaribu kupindua meza, lakini tuyaache.
Anachukua.
Procedure hiyo ikafatwa. Sasa jeshini kuna sehemu hivyo kwamba anapofariki kiongozi wa juu ni nani anairithi, tayari wanakuwepo. Kuna standard SOP ambazo ni kwamba zinapokutana, let's say wako kwenye vita, vikosi viwili tofauti vikakutana, alafu vyote vina kiongozi, ni yupi ambaye ataongoza kikosi kingine na ni yupi mwenye mamlaka? Leo hii wakikutana mapolisi hata hapa kwetu, wote wana vyeo sawa, let's say wote ni makapteni, ni yupi ambaye atakuwa juu ya mwingine na anaweza kuamrisha? Hizo SOP, standard operating procedures, tayari zote zipo. Kwa hiyo hata kwenye vita nilisema hata baada ya kufa Nasrallah wa Hezbollah tayari wana standard operating procedure ambazo zipo. Ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba kwanza Iran amekuwa anajiandaa na vita vya aina hii kwa muda mrefu, akijua tu ni swala la muda
Alizungumza kamanda wao jana pia.
kwamba tutashambuliwa.
Yeah.
Wa structure wanayo, akifanani. Taarifa za open source zilikuwa zinasema kwamba kabla ya hata ya kufa kwake Ayatollah Khamenei alishaandika majina matatu ambayo anayapendekeza waje kumrithi.
Usi.
Kwa hiyo hata wale viongozi wa juu, unakumbuka kwenye vita vya siku 12 kuna viongozi wa juu wa kijeshi wa Iran waliuawa.
Waliuawa, yes.
Uliona imeathiri chochote?
Hapana.
Hapana, kwa sababu wana standard operating procedure ambayo inajulikana nani yupo. Sasa watu wanakwambia, hata mfano kama kwa Putin, Putin ni mpole, wanakwambia watu wake wa chini ambao iwapo Mungu amemchukua kwa njia moja au nyingine Putin, wale wanaokuja wana msimamo mkali ni wanaweza wakawa balaa. Kwa hiyo huenda umemtoa Khomeini ambaye fatwa yake ndo inaizuia Iran isiwe na nuclear. Ni fatwa ndo inaizuia, sio uwezo. Uwezo wa Iran kuwa na nuclear nao, lakini ni fatwa yake.
No.
North Korea alishamwambia Iran, ukitaka nuclear niambie nikupe, yaani mimi nakupa kabisa mzinga,
Yaani ndio nao tu hapo nao.
nakuja nakupa wewe unachukua, lakini ni kinyume na fatwa yao iliyotokea. Sasa kama Khamenei ametoka, akaja kiongozi mwingine ambaye kutokana na existential threat, unajua mfano kwenye Uislamu haturuhusiwi kunywa pombe, kwenye Uislamu haturuhusiwi kula nyama ya nguruwe, ila inapotokea maisha yako yako hatarini, una njaa ambayo inaweza kukupelekea ukafa, na chakula pekee kilichopo ni nyama ile, unaruhusiwa kula kiasi ambacho kitakufanya uwe usife, usidhurike mpaka hali itakapobadilika unaacha.
Neutral. Ah, okay. Yeah, okay, sawa.
Kama una kinywaji pekee ambacho kiko pale na usipokunywa Utakufa, ni pombe, unaruhusiwa kunywa iwapo hakuna kinywaji chupe na maisha yako yako hatarini. Unaona sisi tumefunga sasa hivi, haturuhusiwi kuvunja saumu, kula chochote. Na Mtume sasa anasema hata ukifunga siku 1000, kulipiza siku moja tu ambayo umeivunja saumu yake bila sababu yoyote ya msingi haiwezi kufidia hii.
Okay.
Ila iwapo maisha yako yako hatarini kwa kufunga, unaruhusiwa kufungulia. Utaambiwa labda utoe tu kafara. Ndio maana watu ambao wana magonjwa kama ulcer na magonjwa mengine wanaruhusiwa kutokufunga kwa sababu ya. Kwa hiyo sasa Irani iwapo ameingia kwenye existential threat, alafu akaja kiongozi mwingine supreme leader akaona kwamba amani yetu inahitaji tuwe na nuclear, akatoa fatwa kwamba kuwe kuna nuclear, sijui hali itakuwaje, na hiyo itabadilisha kabisa game.
Hizo sababu. Itakuwa swala la muda tu.
Ndio hatujui sasa kiongozi ambaye atakuja, supreme leader ambaye anakuja, atatoa msimamo gani? Je, anaweza akaja akatoa fatwa kwamba akaifuta fatwa ya aliyefariki ambaye ndo alizuia na kusema kwamba sasa hivi tuwe tuna, kwa sababu akitaka nuclear akisema hivi North Korea anampa.
Anam.
Ngoja nikwambie, kila siku North Korea anaonyesha makombora yake ya nuclear. Umemwona Marekani amemshambulia?
Hapana.
Umeona nchi yote imemshambulia?
Hapana.
Wanajua mziki wake.
Anajua mziki wake.
Yes. Kwa hiyo kuhusu issue ya kushambulia kwa sababu ya nuclear, naomba watu ifikie point tujue tu hizi ni propaganda.
Propaganda. Tu kabla sijaendelea na maswali yangu ya washiriki wake, nataka nimalizie kwanza kwenye hili kabla sija kwenye hilo swali.
Sawa.
Madhara kwa upande wa Israel na Marekani ukoje? Tumeona kwa upande wa Irani wameua viongozi wao na mengine mengi.
Naam.
Hebu gusia kwenye hili kabla tujaenda kwa washiriki wake.
Madhara yapo pande zote mbili, na Iran ameonyesha capability kwa mara nyingine tena, uwezo wake. Ameshambulia Tel Aviv na makombora yamefika na amelipua na madhara yameonekana. Ameshambulia bezi karibia zote za Marekani katika nchi za Gulf. Ameshambulia baadhi ya meli za Marekani katika zile wanaita carrier battle group zake, na accuracy yake imeongezeka kwa hali ya juu sana. Kuna rada ambazo kazi zake ni kudetect mashambulizi yanayokuja ambayo yako Bahrain, ambayo ndio HQ ya Navy ya Marekani katika lile eneo, yameshambuliwa with pinpoint accuracy. Kwa hiyo accuracy yake imeongezeka kwa kiwango cha juu na ameprove kwamba ana uwezo wa kupenya defensive system za washirika wake. Na hapa kuna swali lingine watu walikuwa, anyway, hiyo nitalijibu baadaye.
Okay.
Kwa hiyo kujibu swali lako, madhara yako pande zote mbili.
Zote pande zote mbili.
Yes. Iran ameathirika kwa kiasi kikubwa, viongozi wake kuuawa na baadhi ya miundombinu yake, lakini sidhani ni ile miundombinu ambayo ni critical.
Yes.
Ile wametangia nadhani nchi ambayo ina defense structure bora kabisa ni Iran, kwa sababu kwanza walijiandaa na aina hii ya vita. Cha pili, jiografia yao inawaruhusu kuficha vitu vyao chini ya milima ambayo ina add extra layer, alafu udongo wa pale pia ni mgumu. Kwa hiyo miundombinu yao ya muhimu zaidi bado iko intact na ina uwezo wa kufunction.